Tumeona anguko hili ambalo athari yake ni kubwa sana. Athari ya anguko hili tulilopitia, athari yake ni kubwa sana. Athari yake ni kubwa katika mustakabali wa amani ya taifa, kwa sababu unapokuwa na chaguzi zisizoaminika, pale ambapo wananchi wanaona kabisa kwamba hawa viongozi sio chaguo letu, hawa tumewekewa, tumeletewa, tumepewa, hawatokani na kura tulizozipiga, unatengeneza mazingira ya watu kugombana, unatengeneza mazingira ya watu kutofautiana, unatengeneza mazingira ya watu kutokuiamini ile serikali au wale wawakilishi. Kwa hivyo unatengeneza mazingira ya watu kutokuwa na mchango au kutoshiriki katika shughuli za masuala mbalimbali ya kiuchumi, masuala ya kijamii, kwa sababu wanaamini kabisa hii ni serikali dhalimu ambayo haitokani na wao. Kwa hivyo anguko hili lina hatari nyingi sana iwapo hakutakuwa na hatua madhubuti kabisa kama taifa katika kuamua kujenga na kuunda taifa ambalo ni la kidemokrasia. Kwa hiyo ushirikishwaji ni katika maandalizi, lakini ushirikishwaji kwa maana katika hitimisho au katika kile kilele cha kuwa na taifa la kidemokrasia, basi iliyo taifa la kidemokrasia ambalo limeshirikisha kila mmoja, kila mmoja ameshirikishwa au anashiriki katika michakato, katika maamuzi, katika kufanya na katika kutenda. Sasa nirudi kwenye hiki ambacho nimekizungumza. Kwa nini tunataka tujenge? Kwa nini tunataka tuunde? Ni kwa sababu mpaka sasa hapa tulipofika toka 2015 mpaka hapa tulipofika, wote tunakubaliana kwamba tuna matatizo, tuna shida, iko shida katika mifumo yetu ya uchaguzi. Baada ya anguko hili tumepitia, tuna shida kwenye mifumo ya uchaguzi. Mfumo wa uchaguzi tulionao hauaminiki kabisa. Tuna shida, viongozi hawatokani na kile ambacho wananchi wanakitaka. Hii mpaka hapa tulipofika wote tunakubaliana. 2019 baada ya ule unajisi wa kuengua engua, ni wazi wananchi hawakupewa fursa ya kuchagua, hawakupewa fursa ya kuchagua. Na kipindi kile ilikuwa ni kwamba kama wako wagombea wawili, akienguliwa mmoja, basi yule mmoja anapita bila kupingwa. Unaona, anapita bila kupingwa. Kwa hivyo wote ni mashuhuda kwamba tumepitia na tupo bado, kwa sababu hata hizi cosmetics zilizofanyika ambazo mgombea anakuwa na kura ndio au hapana, kimsingi ni cosmetics tu ambayo mwisho wa siku ni kitu kile kile tu. Yule aliyepitwa mmoja ni ndio au hapana, lakini definitely ndio huyo huyo atakayepita. Sasa wananchi wamepitia uzoefu wa kuongozwa na mtu ambaye sio chaguo lao, sio takwa lao, sio pendekezo lao. Hawakupewa fursa ya kuchagua. Kuchagua maana yake uwe na option, una moja, mbili, tatu, alafu unasema mimi nachukua hii hapa, hii hapa sitaki hivyo, na uchaguzi wako uheshimike, kwamba waliochagua mmoja ni hawa na waliochagua B ni hawa, waliochagua C ni hawa. Kila uchaguzi uheshimike na matokeo ya kila uchaguzi yaonekane, yasemwe na yaheshimiwe. Sasa mpaka hapa tulipofika, wote ni mashahidi, viongozi hawatokani na kile ambacho wananchi wanataka. Na wote ni mashahidi mpaka hapa tulipofika. Uhuru kwenye vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza umeminywa. Juzi niliona, nadhani ni jana, niliona idara ya habari na maelezo wakitoa katazo kwamba watu wamekuwa wanaposti baadhi ya picha na video za matukio yanayotokea kule Nepal. Mapinduzi yale, mapinduzi ya kiraia ambayo yamekuwa yenye mafanikio makubwa sana. Sasa zile picha zimekuwa zinapostiwa, watu wanaposti, wanaonyesha jinsi viongozi wa umma ambavyo wanapigwa na kushurutishwa na wananchi wenye hasira, kwa sababu wakati wa utawala wao walikuwa sio watu wanaojali kabisa wananchi. Ubadhirifu mkubwa, matumizi mabaya ya madaraka na rasilimali za umma. Sasa zile picha ziko dunia nzima, video ziko dunia nzima, zinazungumzwa kwenye public domain. Sasa ukitaka kufahamu kiwango Kiwango cha utawala huu kwamba tuko mahali pabaya pabaya sana, tena ni hatari kubwa iko mbele yetu. Idara ya maelezo wanatoa habari, nani, ndugu Msigwa anasema nani, kwa nini watu mnaposti picha za ambazo zinaonyesha mapinduzi ya huko Nepal? Huu ni ujinga, hakuna lugha nyingine zaidi kwamba huu ni ujinga huu. Haya mambo yako kwenye public domain. Sasa ni kwa sababu wana maisha au na matendo ambayo yanaendana na ya hao watu wa huko, basi wanaiona ile hofu na kwamba umma wa Watanzania ukiyaona haya, ukiyafuatilia haya, ukayasikia haya. Mmoja ya viongozi aliandika kwenye status yake kwamba ndani ya masaa 36 vijana wa Nepal wameuondoa utawala dhalimu. Na ni kweli ulikuwa ni utawala dhalimu, utawala ambao ulikuwa unaendelea kuwafanya wananchi wa Nepal wanakuwa masikini na masikini zaidi, huku viongozi wachache wakinufaika na rasilimali za umma, wao na wake zao na watoto wao. Sasa uhuru umeminywa kwa kiwango ambacho mpaka unaposti picha iliyoko kwenye picha, sio picha ya maadili mabaya, sio picha ya watu walioko utupu. Hii ni picha inayoonyesha kwamba huyu mdhalimu huyu wananchi wamemshughulikia. Alafu Gerson Msigwa anasema kwamba hamruhusiwi kufanya vitu vya namna hiyo. Haya mambo ni ya hovyo sana, ambayo ndio yanayotoa ushahidi kwamba tuna kila sababu ya kujenga, tuko mahali pabaya. Hakuna utawala wa sheria, hakuna utawala wa sheria. Mambo mengi ni matamko tu. Tamko ndio hilo hilo linakuwa nani, ndio linakuwa linalofanyiwa kazi. Hakuna utawala wa sheria. Tuliyazungumza sana, na wakati mwingine hata kuna mambo yanaporekebishwa inaonekana kama ni hisani ambayo inatakiwa itolewe, hisani inayotakiwa itolewe kwamba awamu iliyopita, rais wa awamu iliyopita Magufuli kwa ubatili aliondoa, alizuia shughuli za kisiasa. Rais aliyefuata Mama Samia aliporudisha, ile haikuwa hisani ile, wala halikuwa jambo ambalo unatakiwa ulipigie makofi kwamba ulikuwa ni unajisi na ubatili ambao ilitakiwa hata katika kurejesha uwaombe radhi wa Tanzania. Lilikuwa ni tendo ambalo hata katika kulirekebisha ilihitaji rais asimame mbele ya Watanzania aseme, Watanzania, ninaomba radhi kwa niaba ya serikali iliyopita kwa sababu ilivunja katiba kwa kutoa matamko 1 2 3, lakini kwa sababu ya anguko hili na wote mpaka tumekuwa corrupted na maakili, inaonekana kama vile ni hisani, ni tendo jema linahitaji kupigwa makofi, wakati ni tendo ambalo tunatakiwa tuombwe radhi. Tuombwe radhi kwamba palifanyika ubatili, na sasa tumeondoa ule ubatili na tuombwe radhi, lakini inaonekana kama vile ni hisani, tumshukuru mama, mama, mambo ambayo sio sawa hata kidogo. Sasa haya matendo yanayothibitisha tumekuwa na utawala usio wa sheria ni mengi.